Nukta ya pili katika maudhui hii ni suala la kuipuuzia sunna na kuiacha sunna. Hili jambo linaiharibu dini na kuifanya dini isahaulike na watu wasijue dini. Tarku sunna yadhhabu bid-din, kuacha sunna kunaifanya dini iondoke, dini isahaulike na watu wasijue dini, kwa watu kuacha sunna. Ameipokea athar al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Al-Ibana juzu ya kwanza katika sahifa ya 331 kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema radhiyallahu anhu kwamba yaji'u qaumun yatrukuna min as-sunna mithlu hadha, watakuja watu wanaacha katika maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mfano wa kitu hiki, yani mafsilatul anmila, yani kama hivi kincha cha kidole kidogo tu. Watakuja watu wataacha, sema si sunna tu, kitu kidogo sana. Fa in taraktumuhum, mkiwaacha hao watu na hiyo hali ya kuiona kwamba hii sunna ni kidogo tu, kwani wanaweza kuacha mfano wa kitu kidogo kama hicho, jau, watu hawa watakuja bitammatul kubra, na mambo makubwa zaidi kuliko kile kidogo ambacho mmewaacha. Wa innahu lam yakun ahlu kitabin qat, na hakika haikuwa watu wakawa ni watu wa kitabu hata siku moja, illa kana awwalu ma yatrukuna sunna, isipokuwa la kwanza liliwafanya wasiwe ni watu wa kitabu ni wao kuacha mwenendo wa Mtume. Kisha akasema wa akhiru ma yatrukuna as-sala, na la mwisho kwenda kuliacha ni swala. Walaula annahum ahlu kitabin lataraku as-sala, na kama wao si watu wa kitabu basi wangeacha kabisa na hiyo swala. Kwa hiyo watu wanaanza kuacha kidogo tu, wakiachiwa katika kile kidogo walichokiacha, watakacho kuja nacho baada ya hapo kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa maana hiyo, watu wakionekana wanapuuza sunna waachwe ama wakemewe. Mnaelewa Kiswahili? Watu wakionekana wanaacha sunna au wanapuuza sunna waachwe ama wakemewe. Wakemewe, kwa maana wasipokemewa watakachokula nalo mbele litakuwa kubwa zaidi, na hamtaweza tena kulikemea lile kubwa litakalokuja, kwa sababu mmewaacha katika dogo mpaka wakalizoea lile dogo. Mwazionaje harusi za Waislamu leo hii? Zina tofauti gani baina ya harusi za Waislamu na za Wakristo? Sijui katika mji wenu, lakini kule kwetu sisi imefikia hatua zile za Wakristo pia zikawa zina afadhali kwa ile shari inayopatikana kwenye harusi za Waislamu. Hata misiba pia ya Waislamu ina tabu. Kwa nini? Kwa sababu waliachwa katika yale ya mashekhi, waliona kwamba si vibaya, si tatizo. Yale waliokuja nayo baadaye yakawa makubwa zaidi, na hatimaye za kuziwilika yakashindikana. Bahati mbaya wakazaliwa watoto wakayakuta yale ndiyo dini, halafu wakayashika. Kama mnavyokumbuka ile hadithi ya Abdullah bin Mas'ud ambayo aliitaja Imamu Ad-Darimi, kaifa antum idha labsatkum fitna yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir, itakuwa mna hali gani nyie kipindi itakapokuvaeni fitna, wazee wakazeekea kwenye hiyo fitna, halafu watoto pia na wao wakakulia kwenye fitna, wayattakhidhuha an-nasu sunna, halafu fitna watu wakaifanya kuwa ndio nini? Ndio sunna. Sasa niambie, ukija kuwaambia watu hiyo sio sunna, nani anakuelewa? Kwa hivyo watu wanapoachwa katika sunna kidogo tu mkawapuuzia, basi watakachokuja nacho mbele kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa maana hiyo, maneno haya ya sahaba mtukufu radhiallahu anhu Inatufundisha kwamba watu hawatakikani kuregezewa katika dini. Midamu washajua hii ndiyo dini na haya ndiyo maelekezo ya Mtume, basi wafanye hivyo hivyo, kwa sababu wakiregezewa wakapuuza, watakachokuja kukifanya baada ya kile yatakuwa makubwa zaidi na hamtaweza tena kurekebisha. Na ndio mnaona sasa hivi dawa ilivyokuwa ngumu. Na wale wanaongoza kuipiga vita dawa hii ya sunna ni wale wanaofanana na sunna. Hii ndiyo hatari. Sasa wale wasiojua, mbona hawa wenzao afu wenyewe kwa wenyewe, lakini hawa sio wenzetu, tuko tofauti, kwa sababu nyie hamjui ni nani sunna, ni nani watu wa sunna na ni nini sunna. Ndio maana mnasema hawa ni wenyewe, kwa sababu wote wana ndevu, kwa sababu wote mfunga vilemba. Kwa hiyo ikawa nyie kiliofu yenu ya kuwajua hawa ni watu wa sunna kwa sababu wana vilemba, kwa sababu wana ndevu, kwa sababu wana kanzu fupi. Hii sio sababu ya kuwajua kwamba hawa ndio watu wa sunna kwa kuwa na mavazi haya au sampuli hizi. Na imani nitakuwa naeleweka kidogo.